Wiki ijayo Dr. Elie akirudi, tutakuwa na swali kutoka kwake Mohamed Mashaka kutoka kwa Singida. Anasema, naomba muulize Dr. Elie, kwa mfano una mchumba akakuacha na kubadilisha mchumba baada ya muda, akagundua kule alikokwenda sio sahihi, akaamua kurudi kuomba msamaha, akakukuta na wewe upo tena na mchumba mwingine, hapo inakuwa vipi? Kwa hiyo Dr. Elie akirudi hapa tutakutana na swali wiki ijayo kama kawa kama kawaida. Jumapili ya leo niko pamoja na mtumishi wa Mungu Jabini Sunbella kwa ajili ya yale ambayo yako mbele yetu siku ya leo, ili tuweze kuendelea na somo ambalo liko mbele yetu. Karibu mtumishi.
Asante sana Sasa. Aise, Mungu ni mwema.
Habari ya huduma?
Aise, tunaendelea vizuri.
Tangu Dodoma tulionana.
Yes, toka Dodoma tujaonana.
Habari ya Dodoma?
Dodoma ilikuwa vizuri sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wakazi wa Dodoma, namna ambavyo walirespond. Siku ya mwisho ilibidi mpaka tuongeze viti, lakini zaidi ya yote tulimuona mkono wa Mungu.
Jumamosi nilikuwa nimeenda kula na kina Mote. Mchana tunapita pale ndiye mama. Kuna watu wasema wana appointment na mtumishi saa 6 ashafika. Yeye haja confirm kama ana haki nini, sasa mimi niliambiwa nije mapema. Saa 6 shangatu ashafika, kwa maana kwamba wako tayari kwa ajili ya semina.
Ya, nafikiri walizoea kwamba labda watumishi wakiendaga wanaonanga na watu before. Kwa hiyo kuna watu sio tu hiyo Jumamosi, Jumapili yake waliingia saa 12 asubuhi pale. Wanataka kulala na mtumishi. Na sasa unauliza wamepata wapi hizo taarifa kwamba mtumishi anaona mtu mmoja mmoja? Basi mtu amefikiria tu kwamba mtumishi inawezekana kaingia asubuhi hapo akaatendi mmoja mmoja, hapo baadaye ndio ibada.
Inawezekana. Sasa
Lakini yote inaonyesha kwamba watu wana kiu ya kufahamu neno la Mungu, lakini pia kwamba wanatusikiliza kupitia Chomoza na kitu ambacho tunawafundisha wanatamani kiwe halisi kwenye maisha yao.
kabisa. Ndio.
Kwa hiyo tunachukua kama ni sehemu tu ya kwamba madhabahu hii inasikika na ina majibu kwa ajili ya watu.
Okay. Karibu sana.
Asante, tunaendelea na series yetu leo, tunaingia sehemu ya 5, kujua laana na namna ya kuweza kuzitatua kwenye maisha yetu.
Ndio. Ndio.
Na tutaanza kusoma mstari wa kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo
Na ni mstari ambao tuliongelea kipindi cha nyuma, lakini leo tunataka tuingie ndani zaidi. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 3 mpaka 12.
4 mlango wa 3.
Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 3 mpaka 12.
Yes. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta mazao ya wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa alipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili ndugu yake akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui mimi, ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ikapokea damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Ya, ukisoma tulizungumzia mwanzoni, leo tutaingia ndani kidogo. Ukisoma kwa habari ya Kaini na Abel, walikuwa watoto wa Adam na Eva, na chanzo cha mgogoro wote ulikuwa ni sadaka. Baada ya kutoa sadaka, Kaini ndo anapata laana. Ni kitu cha ajabu sana. Baada ya sadaka ndo unapata laana.
Ndapata laana.
Wakati tunategemea baada ya sadaka unapata baraka. Lakini sababu gani kwa nini alipata laana? Ni kwa sababu mwenzake alitoa sadaka nzuri ikakubaliwa mbele za Mungu, ya kwake ikakataliwa, akasikia wivu, akamuua.
Akamuua ndugu yake ambaye ni Abeli. Sasa kuna kitu ambacho nataka tuanze kuangalia. Biblia inasema Mungu akasema, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Baada ya kumuua, na alipomuua damu ikamwagika kwenye ardhi. Mungu anakuja anamwambia Kain, sauti ya ndugu yako, damu ya ndugu yako inanililia kutoka kwenye ardhi. Haisemi roho ya ndugu yako. Angesema roho ingekuwa ni rahisi sana. Tungejua labda jamaa baada ya kufa kaenda mbinguni afu kamsemelea kwa mshikaji. Lakini anasema hapana, damu iliyomwagika kwenye ardhi inanililia kwa sauti. Manake ile damu pamoja ni kwamba iko kwenye ardhi, kumbe damu ina sauti. Na sauti ya damu ina uwezo wa kusikika katika ulimwengu wa roho. Kwamba hii damu ya ndugu yako pamoja na kwamba imemwagika iko kwenye ardhi, lakini kuna kitu inazungumza. Na hawezi kusema tu inanililia. Katikati ya kilio kulikuwa kuna message ambayo hii bali inatoa. Maanake unajua sali, hata mtu akilia, mtu akija tu hapa akianza kulia, au mimi nikitokea tu hapa nikianza kulia sali, hautashangaa sana kwa nini ninalia. Ile utataka kujua kwa nini nalia.
Kwa nini unalia?
Yaani lazima nyuma ya kile kilio kuna ujumbe. Sasa Biblia haijaweka wazi ujumbe gani ulikuwa nyuma ya hii damu. Biblia, Mungu anasema tu kwamba hii damu inanililia. Sasa ili tujue inalilia nini, maanake tuone Mungu alifanya nini.
Inalilia nini?
Kile kitu alichokifanya Mungu maanake ndio alikuwa anajibu ile damu. Na utaona baada ya kusema hivyo Mungu anatoa laana. Maanake hii damu ilikuwa inataka kisasi. Ilikuwa inataka kulipiwa kisasi. Kwa sababu haijafanywa kitu ambacho ni sahihi, na ile damu iko kwenye ardhi na inapiga kelele. Sasa unaweza kujiuliza sasa, damu ilipomwagika pale, wewe unaweza ukapita, lakini kumbe kuna sauti iko pale.
Inapiga yowe.
Inapiga kelele mpaka Mungu anasikia. Lakini unaweza ukaja ukalima shamba pale, lakini kuna damu inapiga kelele na Mungu anasikia.
Kelele.
Na kama Mungu anasikia kwenye ulimwengu wa roho, shetani naye anafanya anasikia.
Anasikia.
Kwa hiyo nini hii damu ilichokuwa inakizungumza? Hii damu ilikuwa inamuomba Mungu, inamlilia Mungu imlipie kisasi. Maana yeye hayupo tena, ila damu iko kwenye ardhi. Na Mungu baada ya kuisikia hiyo damu akaja akatoa laana. Maana ni kisasi akakilipia ile. Kwa kuna laana ambayo inaweza ikatokana na kumwaga damu. Na laana ambayo inatokana na kumwaga damu ni moja kati ya laana ambazo ni hatari sana. Na hii huwaga inatokea kipindi chochote ambapo damu inamwagika kusipo kwa mtu asiye na hatia. Ndio maana utasikia sasa wanasemaga mtu akiua ile damu huwaga inamtafuta.
Inaambatana naye.
Utasikia tu bwana, yani utaua utakimbia, lakini mwisho wake utasikia mtu kachanganyikiwa. Au mtu baada ya kuua ameua isivyo halali, kafanya vyote, hata kama akashinda kesi na nini, lakini mwisho wa ule mtu waga unakuwa mbaya. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukashinda mahakamani, lakini huwezi kuishinda damu. Kwa sababu ile inatamka kwenye ardhi. Yaani hata uende wapi, uende kuishi sehemu ambapo hamna ardhi, lakini as long as unapoishi kuna ardhi, sasa utaishi wapi kusipokuwa na ardhi? Kwa ile damu itazidi kupiga kelele. Sasa leo nataka tuangalie mfano mzuri sana ambao ulitokea kwenye kipindi cha kina Daudi, na ndio tukaosimama nao leo, Samuel wa pili.
Samuel wa pili.
Lakini ukiacha hivyo sasa, ndio maana utaona kwa sababu ya hata wachawi, hata waganga wanajua damu inazungumza. Ndio maana huwezi ukaingia kwa mganga ukachomoka bila damu kutoka.
Ha?
Yaani huwezi kuingia kwa mganga, aidha atoe damu yako au amwage damu ya mnyama. Yaani anaweza akafanya yote, akaimba manyimbo yake yote, afu mwisho kupiga kachale. Atakufukiza.
Mwisho wa siku
Lakini atakwambia kuna dawa nataka kukuweka, kwa nini usinipe ninywe?
dawa kuchanja.
Yaani lazima akuchanje. Kwa nini? Akichanja nataka damu ile itoke. Ikitoka ile damu, wewe ukiondoka kwa mganga, damu yako inazungumza. Kokote utakapokuwa itapiga kelele juu ya kile kitu ambacho kimefanyika. Na ndio maana wakati wa kuchanja chale anakuweka ile dawa, uwaga wakai kimya. Kuna maneno wanasema.
Lazima asemelezee pale.
Yale maneno yanajiattach na dawa. Kwa hiyo mzee baba umeenda USA, damu yako iko Chanika.
Network ipo huko.
Iko Chanika na inaongea. Unaenda popote unapoenda ile damu inakuwa smart. Ndio maana hata kama hata kuchanja wewe, atakwambia bwana mimi nataka jogoo. Anaweza kaka manjojo yake, leta jogoo mweupe sijui na nini. Lakini lengo sio rangi ya jogoo.
Sio rangi.
Na ndio maana ukipeleka hata jogoo hata mbuzi kwa mganga, haumwachi yule mbuzi akiwa Lazima achinjwe. Yaani hata kama ataliwa pilau, sawa, lakini pale damu lazima imwagike.
Lakini damu imwagike.
Kwa nini? Wanajua hiyo principle kwamba damu hii itakuja kuzungumza. Yaani huyu jamaa hata atuondoke atuache, lakini as long as damu imesimama tutakuja kumpata tu siku moja. Sasa tusome kwenye kitabu cha Samuel wa pili
Samueli wa pili.
mlango wa 21. Some kwanza ule mstari wa kwanza.
Samueli wa pili.
Mlango wa 21 mstari wa kwanza.
21 mstari wa kwanza. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3 mwaka kwa mwaka. Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua wao wa Gibeoni.
Umeona eh? Anasema kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3. Hapo namzungumzia Daudi akiwa mfalme. Daudi ameingia kwenye kiti chake cha mfalme, anashangaa mvua zimekata. Na sio miezi sasali, sio wiki, miaka 3.
Miaka 3.
Sasa unajiuliza,
Hapo vyuo vyote vya kilimo vimehusika hapo.
yani hapo ngoma mvua imekata. Kwa hapo na yeye ni mfalme, sawa eh? Maanake mwaka wa kwanza wanatafuta tatizo ni nini?
Ukakisa kaingia na nuksi.
Kwamba bwana mnakata miti sana. Mnaharibu. Kwa hiyo kuna sheria ya upandaji nini?
Upandaji miti.
Upandaji miti. Maana watu wanauma bwana kwenye vyanzo vya mito.
Vyanzo vya mito.
Mnafanya vitu kwenye vyanzo vya mito. Kwa hiyo kulikuwa kuna kila sababu ambayo inasababisha labda watafute huo utatuzi. Kwa sababu ukiangalia tatizo la njaa ni tatizo la kimwili kabisa.
La kawaida sana yani.
Tatizo la kimwili kabisa yani. Mwaka wa kwanza mfalme kahangaika, hola.
Ola.
Mwaka wa pili hapo kama waziri yuko hapo siesha, umeona eh?
Ola. Ushatumbuliwa kwanza hapo. Yaani umeshindwa kulinda vyanzo vya mito, mvua mwaka wa pili hamna.
Mwaka wa pili kapambana, watu kama njaa ilikuwa inakumba, maanake watu wanakufa na njaa.
Of course.
Watu wanakufa na njaa. Mwaka wa tatu pia watu wanazidi kufa na njaa. Lakini utaona hili tatizo la njaa ukiliangalia kama tatizo la njaa utajua labda kuna shida sehemu, labda
Global warming.
utajaribu kuangalia nchi zingine. Yaani kuna namna akili yako haiwezi kukupeleka kwamba hii shida ni ya kiroho.
Haiwezi.
Kwa sababu mtu anasema na njaa anakufa na njaa.
Haiwezekani.
Hasemi, unajua akiwa mgonjwa at least wamemtupia kitu. Lakini familia inaondoka kwa njaa, kwa njaa. Na mfalme amekaa pale mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, Daudi akaona na nilikuwa nasoma hapo, manake mpaka Daudi aamue kuomba, manake amepambana sana sana
Hii ingawa sio kawaida. Na sera zote za uwekezaji.
sera zote na katafuta mainvestor wa kutengeneza mvua lakini wapi?
Kilimo cha umwagiliaji kimekataa. Mvua.
Sasa unaweza kujiuliza ni watu wangapi sana ambao sasa tunapomzungumzia tunamcheka Daudi sasa hivi, na wengine bado wako kwenye miaka 3. Umeelewa?
Ongea 7 years.
Yani wako bado wanahangaika na matatizo walionayo, ila bado wanahangaikia kimwili.
Yaani unasolve kwa kawaida.
Unajua ukimsoma Daudi unaweza ukamcheka, lakini ukileta kwenye maisha ya kawaida, mpenzi mtazamaji, inawezekana unaponitazama pia una kajambo chako kana miaka 3 unapambana nacho na umejaribu kila namna, kila namna, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kwa nini? Kwa sababu umeweka effort zote kwenye hilo eneo. Na nampenda Daudi, ilipofika mwaka wa tatu ndani ya Israeli kulikuwa kuna maprofet sawa sasa, lakini hakuna prophet aliyekuja na jibu. Kuna sehemu nyingine utakuta prophet alikuwa anakuja wanampa taarifa mfalme, lakini kwenye hili ilikuwa kimya. Ikamlazimu rais ambaye ni mfalme kipindi kile aingie kwenye maombi. Biblia inasema naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Na unajua Biblia ikisema akautafuta, maana yake haikuwa rahisi. Sio hizo siku angesema akaomba, akautafuta, unatafuta kitu kilichopotea.
Hizo days, siku hizo.
Maanake akaingia kwenye maombi kuanza kutaka kujua hili tatizo ni tatizo gani?
Gani?
Kwa nini miaka 3 yote tumepambana na tumeshindwa? Na Biblia inasema Bwana akasema, Ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni.
Wagibeoni.
Swala la kujiuliza sasa ambalo ni nzuri sana tukajifunza. Daudi kabla hajaingia kwenye kumtafuta Mungu, Mungu alikuwepo pia, lakini he was quiet. Yaani Mungu alikuwepo, Mungu alikuwa anaona watu wanakufa na njaa, lakini Mungu alikuwa ametulia tu. Anaiangalia scenario.
Na kwani Mungu pia asingemwambia mapema kabisa, bwana, kabla hujakaa hapo mwanangu, kuna misala.
Na amekaa kimya tu.
Anasubiria tu.
Anasubiria. Na ameingia madarakani, mvua imekata mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Mungu yupo, anaona situation, anampenda Daudi.
Na anampenda Daudi.
Na kwenye mission mambo mengine, vita nini, anashinda.
Yuko fresh.
Umeona? Yaani kwenye vita nini Daudi anashinda. Kwa Daudi anajua nina Mungu, lakini kwenye swala la njaa watu wanakufa. Sasa utaona kwenye nchi yako hauvamiwi, hauliwi kwa kuvamiwa, unakufa kwa njaa. Umeona? Sasa kumbe kuna vitu kwenye maisha, kwenye sehemu fulani ya maisha vikawa vinaenda vizuri kabisa, lakini kuna sehemu moja ikawa bado ni kimya. Na taratibu za Mungu, Mungu waga haji, Mungu waga anafatwa. Ukimwangalia Daudi, Mungu hakuja kuongea na Daudi kwenye ile swala mpaka Daudi alipoenda kwa Mungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mpenzi unaweza ukawa, mpenzi mtazamaji, unaweza ukawa una vinakutesa. Alafu unasema bana, ipo siku tu.
One day yes.
One day yes tu. Mungu atajibu. Kwani Mungu haoni?
Vitaisha.
Hata kwa Daudi alikuwa anaona, lakini watu wanakufa njaa. Kwa hiyo kitu Mungu anachotaka, huwaga anataka step of faith. Lazima uwe na hatua ya imani. Lazima uchukue hatua kwenda kutafuta jibu la maswali ambalo unalo. Biblia inasema Daudi alipoomba, Mungu akazungumza naye. Kwa akaisikia sauti ya Mungu. Lakini pia unaweza ukaona umuhimu wa kuwa na kiongozi wa nchi anayefahamu mambo yanayohusiana na ulimwengu wa roho. Kwa sababu ana uwezo kuliangalia jambo kwa upande mmoja, akiona haufanyi kazi anaugeukia upande wa pili.
Anahisi hapa Maana pangekuwa na hiyo network hapo basi tena.
Hapo ndo basi tena.
Ungepiga ni miaka 8.
Na itakuja kwa mfalme hata kama umejiwekeza, lakini vinapungua. Kwa hiyo ikifika tu mzee ndani ya mfalme, watu wanaanza kudondoka njaa, wanaanza kudondoka njaa. Lakini kitu cha kwanza ambacho kinakipenda kwa habari ya Daudi, alikuwa anajua kwamba okay, physically tumepambana na wizara zote na kila kitu, lakini bado kuna changamoto kwenye nchi. Ngoja nigeuke upande wa pili. Ndio maana sasa mimi nampenda rais wetu, ana kauli moja kila wakati akiwa anaongea, huwaga anatamka neno, anasema niombee sana. Hiyo ni invitation kwa watu wanaoelewa principles za ulimwengu wa roho. Ukiona mtu aliyekaa kwenye kiti cha urais anaomba kuombewa, yani anaomba kuombewa, manake anazungumza, anaomba, sikilizeni, kuna mambo ya kimwili ninaweza kuyafanya, yani ninaweza kutumbua, ninaweza kukamata, lakini kuna mambo mengine ni ya kiroho.
Invitations. Inaweza.
Sasa mnisaidie, as long as mimi niko kwenye hii title, mniombee ili maamuzi nitakayokuwa nayafanya yawe ya kiroho pia. Kwa hiyo physically I can do it, lakini bado ninahitaji kuna ngoma zingine nikiziangalia, unajua hii ngoma hii kumbe sio ya kimwili.
Kuna ngoma zingine. Watoto wamepigwa kanzu hivi hivi.
Unajua sasa nilikuwa najiuliza, ukiangalia kuna wizara watu hawakai. Yaani kuna kiti kimekaa, yaani ukikaa mwaka unamshukuru Mungu.
Wana sadaka shukrani.
Yaani ukija tu ukikalia hicho kiti, muda mchezo umeondoka. Ukija umekaa, shida ni mtu au kiti.
Umekosokoso.
Kwa hiyo unaweza kujua kuna shida hapo kwenye hicho kiti. Kwa hiyo unapoingia unatakiwa kuwa smart. Bwana,
Ukiuza mikakati yote kwenye makaratasi unaona yote iko sawa.
iko sawa. Na unaweka unajua unaweza ukatoa tamko kwamba kwenye hili sasa nimeshajua weakness zote, kwa na kwa namna ambavyo najua hapa hii wizara ndo inaenda, au malizi miezi 6.
Chali.
Yaani, kwa nini? Kwa sababu kumbe inawezekana ile njaa sio shida ya maji.
Sio mikakati.
Kuna wizara ambazo kuna damu zimemwagika sana.
Iko sana.
Kwa mfano ukiangalia kuna wizara kama ya wizara ya mambo ya ndani, sawa, huko kuna mapolisi huko chini, sawa.
Ndio.
Vitu vyote vinavyotokea huko chini vinakuja hapa kwa juu.
Ndio kwenye kiti bana.
Yaani kwenye kiti pale. Umeona? Zile damu zote zikilia zinakuja kwenye kiti.
Hatari sana.
Sasa unapokuja kwenye kiti pale unaweza ukaja kama Daudi ukakaa kwenye kiti. Yaani haujui ngoma Sauli kafanya nini huko. Umekaa zako umetulia. Unaweza kujiuliza mbona hii njaa inakuja? Kumbe hii njaa sababu ni Sauli, sio wewe. Lakini uko clean na una moyo na ari ya kufanya, lakini kwa sababu ya Sauli unaondoka kwenye kiti kile.
Yaani inawezekana ni clean ya Sauli.
Pata picha, Daudi ilikuwa kuna uchaguzi unaokuja.
Tungeamua mapema sana.
Wewe Daudi,
Tangu aje hatuna mamisosi.
miaka mitatu. Miaka mitatu watu tunakunywa chai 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 bila hata kitafunio. Kumbe shida sio Daudi.
Alafu wakati wa Sauli njaa haikuwepo.
Haikuwepo.
Afu ya mambo bwana.
Wakati wa Sauli njaa haikuwepo.
Anapokuja mtu msafi ndio njaa inakuja.
Umeona? Kwa hiyo unaona Daudi alikuwa ana qualify na hata Mungu alisema ni mfalme ambaye alikuwa anampenda. Lakini pamoja na Mungu kumpenda, pamoja na uongozi wake kuwa mzuri, lakini bado njaa ilikuwa inasumbua. Sasa ndio maana viongozi kama kiti kwenye engo yoyote ile, ni lazima hicho kiti kijue kuoperate kwenye maeneo yote mawili, eneo la kimwili na eneo la kiroho.
Maono mawili.
Ndio maana ukisoma kwenye Agano la Kale, Sasali, hao wafalme walikuwa wajanja, walikuwa smart, hata kama walikuwa hawamsikii Mungu. Wafalme walikuwa ambao walikuwa hawaombi, walikuwa na aidha wachawi wao au manabii wao.
Niangalizieni jamani.
Kila mfalme alikuwa akiingia kwenye kiti, akija, mimi niende wapi? Niende Bagamoyo, niende kanisani? Umeona?
Lazima ujisikilizie.
Lazima uwe na spiritual watu watakao kusupport kwenye hilo jambo kukufanya kwamba wewe unafanya physically, lakini watu nyuma yako wawepo ambao wataipush spiritually. Sasa Daudi alivyoomba, Mungu akamwambia, sikiliza Daudi, utaondoka kwenye kiti hicho. Hii tatizo la njaa lilianza na Sauli. Umeona? Na kuna kitu Sauli alifanya, aliwaua Gibeoni, akawachinja chinja. Kwa hiyo baada ya kuwaua, sasa Biblia inasema alivyowaua manake damu ilitoka. Umeona? Na ile damu ilivyotoka, damu ikapiga kelele.
Da.
Umeona? The same applies kule tuliposoma mwanzoni. Damu ikapiga kelele, damu inataka kulipa kisasi.
Kisasa.
Umeona? Naona sasa Mungu anajua principle. Aliyesababisha mvua isinyeshe sio shetani, ni Mungu.
Kwa hiyo sisi tungekuwa kwenye maombi hapo, tungevunja nguvu za giza.
Hapa zipo. Hapo shetani anakucheki sasa, sasa ananisingizia.
Mbona usiki kuna roho imetamalaki, roho ya mvua.
Shetani sasa, huyu baba yake mbona?
Baba yake mzazi.
Huyu baba yake huyu, afu mbona ananimind mimi? Majini maana sasa sio sisi. Umeona? Kwa walipokuwa tatizo la mvua lilitoka kwa shetani, tatizo la njaa aliyesababisha ni Mungu, lakini kulikuwa kuna sababu. Sababu ilikuwa nini? Sauli mfalme aliyepita, kuna maafa aliyafanya. Yale maafa yakaja kumgharimu Daudi. Mpenzi mtazamaji ambaye unanisikiliza popote ambapo unanitazama wakati huu, kuna wakati mwingine changamoto unazozipitia sio sababu ni wewe. Unaweza kuna vitu babu yako alifanya. Unajua tunapojifunza kwenye family level, kuna vitu ambavyo huko kwenu vilifanyika.
Family level sasa.
Nilivyokuwa Dodoma sasa, kuna familia ilikuja na ilifanya kile iwezavyo kuhakikisha wanapata nafasi ya one on one. Unajua tulikuwa na one on one kule. Lakini wakaeleza kamati ya kule Dodoma wakawapa nafasi. Hiyo familia kuna mzee ambaye alikuwa na maisha mazuri. Baba yake alioa, alizaa na mke wa mtu, akaleta watoto, akanakaa nao watoto. Sasa akamwambia mwanae kwamba naomba unisaidie kuwatunza hao watoto. Yule mwanae akasema hapana, hao watoto umezaa na mke wa siwezi mimi kusaidia kutunza.
Mwingine.
Kama kutunza nitatunza watoto wako. Yule baba akakasirika kwa sababu mtoto alikuwa na hela. Akatoa kauli akamwambia, sawa umekataa, lakini hao watoto ulionao watakuwa misukule kwenye maisha yako. Miaka kama 6 imepita, ikaanza kutokea mtoto wake wa kwanza akaanza kunywa pombe, akachanganyikiwa kabisa, akawa hana akili.
No.
Mtoto wake wa pili, ana watoto wanne, lakini watoto wote wanne wana matatizo ya akili. Ukiangalia chanzo cha matatizo ya akili, watakwambia huyu ni sababu ya pombe, huyu ni, lakini ona kauli ya baba, pamoja na kwamba sio misukule, lakini kukaa na wale watoto vile hawana namna yote, ni mzigo huko pale. Lakini chanzo sio yeye, chanzo ni baba. Tamko alilotolea baba. Chanzo kilikuwa kwa Daudi, chanzo kilikuwa kwa Sauli. Sasa ona kitu ambacho kilitokea, tumalizie na hili sasa. Nisomee Mwanzo na hiyo Samueli wa pili mlango wa 21 mstari wa pili mpaka wa 6. Sasa solution.
Samueli wa pili 21
Wa pili mpaka wa 6.
mstari wa pili unasema, ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli ila ni wana wa masalio ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewaapia Lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Basi Daudi akawaambia Wagibeoni, niwatendee nini? Na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kuubariki urithi wa Bwana? Nao Wagibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu iliyo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli.
Umeona hapo?
Akasema, mtakayoyanena ndiyo nitakayoyatenda ninyi. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yake yote ya Israeli. Basi na tutolee watu 7 kati ya wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni na katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa.
Umeona? Au Gideon akamwambia sikia Daudi. Daudi maana akataka suluhu. Maana Mungu ndo kashamwambia afu kamaliza. Kwa hiyo ukitaka solution nenda kwa Gideoni. Akaenda kwa Gideoni akamwambia jamani fanya nini? Wakamwambia sisi hatutaki shekeli. Hatuna shida ya hela. Hapa ni swala la, hapa ni issue ya damu.
Sio swala la hela la dhahabu hapo.
Ndugu zetu ile damu ndo Mungu kaisikia. Kwa hiyo hapa kuna dili ili muweze kutoka kwenye njaa. Huyu yule jamaa Sauli aliyetupoteza, aliyeua wenzetu, tunataka achukue watoto wake 7. Au watoto 7 tunataka wachinjwe. Alafu wakichinjwa waletwe tuwatundike. Na tukisha watundika juu Bwana atajibu, hiyo njaa itaondoka.
No.
Na huwezi kuamini ukisoma hapo chini sasa Daudi ilikuwa ngumu, lakini alienda kukamata watoto 7 wa Sauli. Akabidi amwage damu, kwa sababu damu ilikuwa inataka ile hukumu. Akamwaga damu, alipomwaga damu akawachukua wakawatundika. Walivyowatundika kwa ajili ya Bwana. Baada ya kuwatundika Mungu akaachia mvua, njaa ikaondoka. Unaweza ukaona ni jambo la kimwili kabisa, lakini nyuma yake lina chanzo cha kiroho, kwamba madai ya damu, laana ya damu ni kitu kibaya sana sana.
Ni visible kabisa.
Ndio maana issue za kufanya abortion, kama mdada unanisikiliza, it's very dangerous. Zile damu huwa zinapiga kelele. Mwisho wa siku utapitia changamoto ya kutokupata mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu zile damu zinapiga kelele kwamba usipitishe mtoto huku, ukipitisha huyu anaondoa.
Zinadai.
Sasa na hapo uko kwenye ndoa.
Goli liko wazi.
Mpenzi mtazamaji, umeona eh?
Na hapo mimi alikuwa hajui sasa.
Afu sasa ndo umeoa hapo ndo unapambana yani upate mtoto, alafu mama hakwambii kitu alichokuwa amekifanya. Ngoma imefunga kabisa, unapambana, kumbe chanzo kuna damu inapiga kelele. Sasa tutaelezea baadaye tunapozidi kujifunza tunafanyaje fanyaje, na hii inakuwa applied vipi kwa watu ambao wameokoka. We tulia, endelea kufuatilia, kuna mengi sana ya kujifunza.
Wakati sindano inaingia, wewe tuliza umivu. Tusijifanye kwamba mambo bwana tunaelewa sana au vipi. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema hapa, inawezekana mambo kaona kama wakati mwingine kama yako mbali sana, na kama wakati mwingine kama yakuhusu. Na kuna ngoma zingine umepambana nazo physically tu kabisa. Kila ukiweka mazao, ukiweka matikiti maji, wala ukipanda badilisha usema bwana matikiti mwaka huu, yani kila zao unalohamia wewe ndio nchi nzima sisi tunapata mkosi. Yaani ukihamia kwenye pilipili, yani pilipili mwaka huu zinastawi. Ukihamia tu wewe ndio Kilosa maji yanajaa, ndio sijui kule wapi kule Handeni mvua inafurika. Lakini sasa mimi bwana sinaga tu bahati na kilimo. Kiukweli wakati mwingine sio bahati. Kuna ngoma zingine ambazo tulili nazo. Wiki ijayo tutaendelea tena kutokea hapa kama kawaida. Sasa nakurudisha tena uwanjani kama kawaida.